Shukran sana Kennedy Kimani kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa Kenya inatazamiwa kuandaa sherehe za 60 za Madaraka Alhamisi ya Juni mosi katika uwanja wa Moi, kaunti ya Embu, itakayoongozwa naye Rais William Ruto. Sherehe hizo huwaleta Wakenya pamoja kusherehekea mojawapo ya hafla muhimu zaidi inayoadhimisha siku ambayo Kenya ilipata uhuru na kujitawala mwaka wa 1963 kutoka kuwa koloni la Uingereza tangu mwaka 1920. Lakini cha muhimu sana kukumbuka siku hii ni wanaume na wanawake waliojitolea kupigania uhuru ili kujitawala, kama vile mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi anavyosimulia.
Kila mwezi wa Juni tarehe mosi, Wakenya kutoka asili mbalimbali hujiunga kusherehekea siku ya Madaraka, siku ambayo nchi hiyo ilipata uhuru kutoka kwa utawala wa koloni. Lakini cha muhimu sana kukumbuka siku hii ni wanaume na wanawake waliojitolea kupigania uhuru ili wapate kujitawala. Wengi wa watu waliohusika katika harakati za kupigania uhuru waliaga dunia, lakini watoto wao walishuhudia mapambano hayo, wanaishi kusimulia yaliyotukia. Mama Fedelis Naimondo mwenye umri wa miaka 80 anakumbuka jinsi wazazi wake walivyomficha yeye na ndugu zake msituni kukwepa kupelekwa uhamishoni na wazungu hao.
Nilikuwa ninaona askari wakikuja. Askari walikuwa na vinyasa na tukufia. Wanakuja wanahamulisha watu, wanaenda nao, sijui walikuwa wanapeleka wapi. Saa zingine wanakuja wanawaambia chukueni majembe, wanapelekwa na majembe, wanaenda kuchimba mamitaro, sijui hiyo mitaro ilikuwa inawekwa watu. Na sisi ikifika jioni tunaamuka, tunabeba watoto na mama, tunaenda msituni kujificha huku msituni. Na hata Mungu ni mwema kwa sababu hata hiyo watoto walikuwa wadogo, wakukuwa analia. Tukifika msituni walikuwa na nyamaza tu hivi, tukifunikwa na blanketi. Ikifika saa 12 tunarudi tena manyumbani.
Mama Naimondo anasema mama yake aliteswa na kushambuliwa kikatili na wazungu hao na alifariki mwaka 2020 alipokuwa akiuguza jeraha alilolipata wakati wa kupigania uhuru.
Watu wengi walikufa, tulikuwa tunaona watu wakiuliwa, pahali ilikuwa kichinjio ya watu, watu wakikufa. Walipotea wengi. Nakumbuka hata ndugu yangu kijana ambao alikuwa mkubwa, alikuja akachukuliwa na akaenda akauliwa. Tukabaki tukilia, mama akabaki akilia, na sisi tulikuwa wadogo. Kwa hivyo tumepitia changa mingi ya kupigwa, ya kuteswa. Tuliteswa sana, tulikuwa hatulali, mioto inawaka usiku, tunasikia maduru, mamishinga ilikuwa inalia kulia kulia. Hata sisi asubuhi tunaenda kurokota pahali zilianguka, sisi watoto hatujui ni nini inaendelea.
Mumewe Ole Naimondo anakariri masaibu hayo akisema wazungu hao wangehama nyumba hadi nyumba wakiwatafuta mashujaa waliokuwa wakipigana nao na kuwalazimisha kufichua waliko baba zao.
Walipokuja hapo kwetu wakaanza kuitana watu wote watoke, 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 watoke. Tukatoka, tukakalishwa chini na watu wakaanza kuhojiwa hapo, kama miongoni mwetu kuna wale walikuwa msituni kama wako, kwa sababu ni kama walikuwa wanafukuzana. Tukawaambia sisi hatujui Mau Mau ni nini. Wakaanza kupiga marisasi kwa mlima.
Mama Elizabeth Karia mwenye umri wa miaka 70 anasema kwamba anaheshimu siku ya Madaraka kwa sababu inamkumbusha mapambano ambayo wazazi wake walipitia ili nchi ipate uhuru. Ingawa alikuwa msichana mdogo Kenya ilipopata uhuru, Mama Karia anakumbuka jinsi watu walivyodhulumiwa, kuuawa na kupelekwa gerezani na wakoloni.
Hata iko wasungu ngine bana fuata watu napiga watu ya msungu. Bado nyeku kwenda Ulaya, wasungu ngine naenda nabaki yeye kwa mostoni ya Mara. Ndio nafuata mpaka nakuja uwa watu kwa hapa Lulunga.
Katibu wa chama cha Mau Mau kaunti ya Narok, Daniel Kamau, Anasikitika kwamba wanachama wake wengi wamekuwa wakifariki kabla ya kufurahia matunda ya uhuru. Kamau anatoa wito kwa serikali ya sasa kuwafidia wapiganaji halisi wa Mau Mau waliojitolea ili taifa lipate uhuru.
Wakati wazazi wetu walishikwa na kuwekwa katika detention camp, kuna mambo ambayo sisi wenyewe tulipitia na ndiposa hatukupata masomo ya kutosha, na wengine wetu wakaweza kutupa maisha yao.
Kamau anadai kuwa chama hicho kina wanachama 300, wengi wao wakiwa watoto waliopigania uhuru kwani wazazi wao walifariki.
Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya kaunti ya kwamba hizo sehemu watu wale wa Mau Mau walikuwa wanateshewa tuweze kupatiwa kila sehemu, ili kila sub county iko na detention camp ambao watu walikuwa wanatesewa, tuweze kupatiwa sehemu zile ili tuweze kufanya mambo ambao italete ukumbusho wa watu wa Mau Mau katika sehemu ya Narok.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.